Kwa majina naitwa Elisante Ephraim, ni mtendaji mkuu wa shirika la Builders the Future Africa ambalo ni maarufu kwa jina la BFA. Na BFA ni shirika ambalo limeanzishwa na vijana wa Kitanzania mara tu baada ya wao kupata mafunzo ya uongozi, wakatupa jicho lao kwenye jamii, wakaangalia kwamba sisi tumewezeshwa kwenye masuala ya uongozi, tunaweza kufanya nini ili kubadilisha jamii yetu. Kutupa jicho kwenye jamii, wakaona watoto ambao wamekata tamaa, wengi wao wameacha shule, wengine wana matatizo ya kiafya, pia wengine walikuwa tayari wameshapata matatizo ya mmomonyoko wa kimaadili. Tukasema sisi ni nani kwenye jamii? Hatukuchagua kundi la watu wanaolaumu, tulichagua kundi la watu wawajibikaji. Tukaamua kuwajibika kulianzisha shirika hili. Lengo kubwa ni kuwa na Afrika endelevu ambayo watu watakuwa sio kuishi tu kwa kawaida, bali wataishi kwa kuhakikisha kwamba wanapata milo mitatu. Siku ya leo tumegawa vitabu 213 kwa watoto 68, ambao watoto hawa ni wanafunzi waliokuwa madarasa ya mtihani, kidato cha 4, kidato cha pili, darasa la 7, darasa la 4. Tumegawa vitabu vya sayansi na vya sanaa pia. Tumegawa vitabu hivi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafikia ndoto zao. Wengine wanataka kuwa wanasheria, wengine wanataka kuwa walimu, wengine wanataka kuwa engineer, wengine pia wanataka kuwa madaktari. Tunaamini kwamba kwa kipindi hichi, kwa kupitia vitabu hivi ambavyo tumegawa, lakini pia watakuwa waje kuchukua maswali kila Jumamosi pale ofisini. Tutawasaidia kufikisha ndoto zao. Lengo ni wao pia kufikia ndoto zao ili baadaye waje kuisaidia jamii yao ambao unaiona kwa sasa hivi. Sababu madarasa haya yako kwenye mitihani na wengi wao watoto wapo nyumbani na wamekuwa na changamoto ya kutopata vitabu vya kusoma na pia hata maswali ya kujifunza ya kusoma. Kwa hiyo tumeamua kama shirika tutaliingilia kati hili kugawa vitabu na maswali ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mitihani yao ya mwisho, hatimaye kufikia ndoto zao wanazozitamani.
Kwa jina langu naitwa Zawadi Richard. Kwa vitabu hivi ndivyo nisaidia, nitasoma kwa bidii na nitafanya vizuri darasani, na namuomba Mungu anisaidie nipate kuwa mwanasheria mzuri wa Tanzania.
Kusoma labda kujipangia ratiba ya masomo, tuseme kama ni Jumatatu uraia, Jumanne historia, Jumatano Kiswahili, hivyo hivyo na kadhalika.
Kwa jina naitwa Gerard Geoffrey. Nasoma shule ya Mukula Secondary School. Nashika nafasi ya pili katika darasa la form 2. Nitavitumia vitabu hivi nishike nafasi ya kwanza. Kwa kuwa nataka nishike nafasi ya kwanza.
Mradi wa BFA umebezi sana kwa wanawake. Ukiangalia katika record za watoto wa BFA, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hii ni kwa sababu ya changamoto katika jamii. Jamii tuliyoko ni kwamba wanawake hawapewi kipaumbele sana kwa ajili ya kusoma, ambapo ndo tukaona kwamba tuwasaidie wanawake sana katika kusoma na kuwainua kupitia mradi wa BFA. Ndio maana tunachukua wanawake wengi, wasichana wengi wa mtaani kwa watoto wa BFA wa kike kwa ajili ya kuwasaidia na pia kutatua hizo changamoto katika jamii. Watoto wa kike wanakuwa hawapati muda wa kusoma, wengine ndio hivyo kazi zinawazidia nyumbani, wanashindwa kuendelea na masomo, wengine wanapata mimba za utotoni bado wadogo. Kwa hiyo ili kuwasaidia tukasema ngoja tuweze kuwainua watoto wa kike vizuri, tuwainue watoto wa kike zaidi kuliko hao wa kiume, ambao wa kiume changamoto haziko nyingi sana kama hao wa kike.
Kwa majina naitwa Helen Didas Meleji. Nasoma kidato cha 4 katika shule ya Olmotonyi Forest Secondary School. Nashukuru kwa kunipa vitabu hivi kwa sababu vitanisaidia katika kusoma kwangu, kwa sababu wakati shule zimefungwa kutokana na janga hili la corona, nilikuwa naenda kuchukua maswali shuleni, nilikuwa nakuja kujisomea mwenyewe, lakini sikuwa na vitabu vinavyonisaidia katika kusoma kwangu. Lakini kuanzia sasa nimenipatia hivi vitabu vitanisaidia katika kusoma na vitanisaidia pia katika kufaulu katika mtihani wangu wa kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Rogate Lokaki, ni project manager wa BFA lakini pia ni chief editor. Na kwa kifupi tu malengo yetu sisi kama BFA ni kuweza kuwafikia watoto wengi zaidi. Kama ambavyo tumeweza kufikia Watoto katika hii mikoa mitano ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Morogoro na Kigoma, basi tunatamani tuende mbali zaidi, tuweze kufika kwenye viunga vingine vya Tanzania, lakini si Tanzania tu bali pia Afrika kwa ujumla, kama jina letu Builders of Future Africa, yani wajenzi wa Afrika linavyosadifu.